Sasa miaka 24. Mtakubali kugawanywa? Mtakubali? Nguvu yetu kama watu ya mlima ni umoja wetu. Lazima sisi watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja, chini ya chama moja, chini ya kiongozi mmoja, ndio tuweze kutetea mambo yetu kwa serikali ambaye tunaunda. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na ninataka nitoe hakikisho nikiwa Meru. Mimi niko pale kama Rigathi Gachagua. Napigania kiti cha urais. Iko makosa? Kalonzo ako pale anapigania. Iko makosa? Matiang'i yako pale anapigania. Martha Karua ako pale na Eugene Wamalwa. Lakini nataka nitoe hakikisho. Pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Neguo andũ aitũ. Neguo andũ aitũ. Neguo. Vile mimi nitamwambia Wameru mtanifuata. Mnaniamini? Na mimi wacha niseme. Unajua huyu Kasongo nilikosana na yeye kwa sababu ya kuua Gen Z. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi ni Mkristo. Mimi ni bwana ya pasta. Mimi siwezi kubaliana na wewe uue watoto. Akasema mimi ni kichwa ngumu. Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nisukume? Nisukume Kasongo? Nisukume Kasongo? Wacha nikuambie Kasongo. Wacha Kasongo unisikiza leo. Mimi naongea hapa nikiwa mlimani. Wewe Kasongo, hii watu ya mlima ndio walifanya wewe ukakuwa rais wa Kenya. Umetuonesha madharau, umetuaibisha, umetuhangaisha kama watu ya mlima. Sisi watu ya mlima ndio tutaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, wewe Kasongo umetumia watoto wetu vibaya. Kwenu huko Rift Valley unapeleka barabara, kwa Raila unapeleka stima, kuko kwa watu yako unapeleka maendeleo. Hapa kwetu uko unachukua wajumbe wetu unawapatia maharagwe ya hivi watuletee, ndio tumbo zetu zigurume. Unatoa pesa unapatia Shadrack Mwiti apatie vijana watupe mawe.